Oya mama huyo umeona?
Kafanyaje?
Mama ameposti picha kubwa sana ya nembo ya klabu ya Simba iliyoanzishwa mwaka 1996. Akitoa ujumbe anasema hii ni akaunti ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, daktari wa nchi.
Ujumbe unasemaje?
Hongera sana klabu ya Simba kwa kufanikiwa.
Soma vizuri taratibu.
Hongereni sana klabu ya Simba kwa kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mafanikio yenu, mafanikio yenu
Mbona unapenda kuongeza ongeza maneno bwana? Wasubiri bwana. Hii hapa imeandikwa hongereni sana klabu ya Simba kwa kufanikiwa kufuzu hatua robo finali ligi ya mabingwa Afrika barani. Iko wapi?
si ndio Afrika? Kwani Afrika nini?
Sasa wewe soma kilichoandikwa bwana.
Haya, twende. Mafanikio yenu si tu kwa furaha na fahari kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, bali pia kwa taifa na Watanzania wote, yani milioni 61 na laki 8.
Wote wamefurahi.
Wote wamefurahi nchi nzima. Kwa maana yake Simba ikishinda nchi nzima na furahi, ndio maana yake. Na mama hapa na maana yake kwamba mashabiki wengi wa nchi hii ni Simba. Yaani ukisoma between, sisi ambao tunajua kusoma between the line, yani uki read between the line, maana yake alichokimaanisha, maana yake robo tatu ya nchi ni Simba.
Hiyo umeiongeza wewe sasa.
Kwa hiyo mafanikio haya ya kufuzu robo finali kwa kishindo kumpiga mtu goli 6 ndio mechi kubwa yenye magoli mengi toka mashindano haya yaanze mwaka huu. Hii mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, what a performance, what a match. Ni bonge moja ya mchezo ambao tumeshuhudia hapa Benjamin Mkapa. Leo Simba tulikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Hii mechi ingepigwa hata kesho kutwa, tulikuwa tunafunga kufunga hata goli 500. Yaani kabisa, kwa sababu pigia first half dakika 7 kamba, dakika 10 kamba, dakika 25 kamba.
Goli 500.
Maana yake ukipiga kimahesabu hapo nationali, maana yake kwa mechi kama 5 au 6 ni magoli 500. Kwa hiyo binafsi tumelizika, tumefurahi.
Ndio umeishiwa mpaka na nguvu.
Na zile ngebe za Serebonge, si kocha wa Jwaneng Galaxy, si alisema kama sisi si ana hips za tumbo kama Serebonge, mpika biriani maarufu Dar es Salaam.
Selebonge ndo nani? Mbona hivyo? Kwa nini Selebonge?
Kwa hiyo sasa alivyosema, unajua shida kichompoza ni mdomo, kwamba sisi hatuna kisasi na Simba, tumejua kucheza mpira. Kama wana kisasi walipe goli 5 za Yanga. Sasa tumezilipa zile goli 5 kwa Jwaneng, tumewapa 5 na bonus. Clatous, Kleta, Chota, Xavi Hernandez, Luka Modric, Toni Kroos, Sergio Busquets, Chama leo ameuchukua mchezo akauweka mfukoni, akaamua namna gani mchezo uwe, na ameamua kwamba tunasema mchezaji mkubwa mechi kubwa.
Mbona yote yameongezeka?
Leo ameonesha na amefungua chuo kikuu huria kiitwa Professor, inaitwa University of Football, Clatous Chota Chama University of Football, ambayo chuo chake, chuo ambacho atakuwa anafundisha lecture huru darasa la tunasema darasa la football science, namna gani ya kupiga mpira kwenye njia, kwenye space.
Chuo chake.
Alisota kwambia space, unaelewa vizuri. Leo Chama alikuwa akishika mpira, ana macho yake na brain yake naangalia mashimo. Yaani kama vile akifumba macho hivi, ananipitisha hapa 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 hapa. Defensive yao hawa jamaa alikuwa very compact kwenye eneo la mwisho la nyuma. Ulikuwa huwezi kuifungua kirahisi. Lakini kwa sababu tuna kiungo mnyumbulifu ambaye ana uwezo kupunguza mistari, maana yake between the line. Kiungo ambaye ana uwezo wa kwenda v against 2, yani maana yake kupunguza wachezaji wawili kwa mmoja, kupiga chenga tobo. Umeona leo tobo nyingi sana Chama. Chama alikuwa anawafanya vibaya. Yaani leo alikuwa anawageuza kama chapati za mamantilie pale Manzese Darajani, Clatous Chama. Leo amesaidia kupatikaji wa magoli matatu na akafunga goli la kidoni la kwake moja, lakini pia amegongesha mwamba miwili chini. Maana yake alikuwa na uwezo kuondoka na hat-trick ya magoli na hat-trick ya assist leo kama angeweza magoli yote kuingia ndani. Leo Chama ametoa jawabu kwamba kuanzia leo kwa mamlaka alionao mkome kabisa, yani na mkome kabisa kunifananisha mimi Chama na ule uchafu wenu wa pale Victown.
Ufanyaje?
Huyu ndio Chama.
Gani bana?
Wanajulikana. Kuna hapa juzi hapa kuna watu wanasema Chama na Pacome, si Pacome zaidi. Akasema okay, ngoja niwape leo mtihani, alafu kila mmoja atajua majawabu yapoje. Leo kila mmoja tupata majawabu hapa kwamba Chama is the best. Leo ni goli yake ya 18 kwenye CAF Champions League. Ni miongoni mwa wafungaji bora wa muda wote wa mashindano ya CAF Champions League. Ni watatu tu, Chama, Trésor Mputu pamoja na mtoto wa Mbagala Mbwana Ali Samatta ndio ameingia kwenye rekodi Afrika. Sizungumzii Tanzania, Afrika. Na leo ukiangalia hapa CAF ndio watampa mchezaji bora wa wiki kwa performance hii. Na Chama mwaka huu atagombea, ataingia kwenye nominee ya mchezaji bora wa CAF mwaka huu kwa performance ambayo anaifanya kwenye level stage kama hii.
Kwa nini unamtabiria hayo?
Dunia nzima inamtazama. Rafiki yangu rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe amenipigia simu baada ya mechi kuisha, akaniambia yule Chama msimwachie, muongezee mkataba.
Ni rafiki yako.
Nimeenda pale juu nikamwambia CEO wa Simba Mheshimiwa Imani Kajura, tafadhali ala ala, Chama abaki Simba msimu ujao.
No, kwani alikuwa anataka kuachwa?
Chama is not for sale kuanzia leo.
Kwani alikuwa anataka kuachwa au alikuwa anauzwa?
Yaliyomo yamo.
Kwamba
Kuna mambo yalikuwa yanapita pitika hapa kwamba acho, lakini tunamwambia Chama aondoki na Chama aendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa hiki ambacho anakionyesha leo. Umeona namna ambavyo ameisaidia timu, lakini nimzungumzie Babacar Sarr, mwanaume mmoja na nusu. Leo mashimo yote yaliyokuwa na wazi, vile viraka vyote alikuwa na viziba kwa kupitia cherehani za kisasa kabisa. Babacar Sarr, bonge moja mchezaji.
mmeshakubali.
Mchezaji, yani ukimwangalia turning, ukimwangalia receiving balls, namna ambavyo anafanya touching, dribbling, namna ambavyo anatumia ile compactness kwenye eneo la katikati, kutengeneza ile complex block, very fantastic. Alikuwa anazuia eneo la katikati pasipo kuwa na nafasi ya kupitisha mpira. Kwa hiyo ikawa shida kwa Jwaneng Galaxy kupitisha mpira katikati. Wakawa wanapitia kushoto na kulia, na penyewe wanakutana na baba mwenye nyumba.
Ambaye ni nani?
Fantastic kapteni. Mwana Afcon huyu. Ametoka juzi kupigana na wazungu huko. Shabalala Zimbe Junior anaweka mpira kifuani, anakupa kanzu, anakuvua, anakupa kidali, anakuvua, anakupa kikoi, anakuvua, anaanzisha dribbling, anafanya build up, anafanya overlap kwenye eneo la pesa kushoto, anakimbia afu anatulia, anaingia inner half space, anamwaga maji huko, ndo wasikia Dr. Mohamed Hamisi jukwani kwa kanga chips tu. Yani hatari. Leo kila mchezaji amecheza vizuri, lakini man of the match ni Chama ambaye amekimbia kilomita 18.9.
Ulikuwa unahesabu.
Yes, ile yani umbali ambao amehudumu uwanjani, lakini ile dribbling rate ni 10 kwa 10, lakini kuzungumzia performance wise ni 100%, maana yake passe. Ukizungumzia accurate pass ambazo amezifanya ni 100, pasi 118, hizo ni complete passes ambazo zimefika, na incomplete pass kwa pasi tatu tu peke yake. Yes, ambako ndio imepelekea takwimu hizo kuwa na mchezo man of the match, maana yake goli moja kafunga pamoja na assist tatu. Maana yake kwa takwimu hizo mimi nimemtawaza kuwa man of the match na CAF, sio mimi, CAF wamemposti kwamba ndio man of the match. Kwa hiyo leo tumewafunga, imeandikwa historia kubwa baada ya klabu ya kwanza, klabu ya Simba ndio klabu ya kwanza kuingia robo finali ya CAF Champions League mara ya nne mfululizo, ikiungana na Mamelodi Sundowns, ikiungana na National Al Club of Century, ikiungana na Wydad Casablanca.
Historia imeandikwa.
Club namba 4 ni klabu ya Simba. Kwa hiyo unapozungumzia mpira wa CECAFA, yani mpira wa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, ni Simba Sports peke yake ndio role model wa mpira huu. Umeona kila jambo linaanzishwa na Simba. Sisi ndio tulianzisha kuwaonyesha watu utamu wa kuingia robo finali. Kuna watu wamepewa utamu kidogo wa kuingia robo finali, wamezimia kwenye viti hapa.
Babu, nimechoka babu, vipi? Na kuonyesha hivi, unionyeshe vipi?
Fanya hivi.
Mwanangu.